Melissa, huyu unayemwona hapa ni mgeni wetu. Ni mwali wangu huyu. Sasa basi, utamwandalia chochote anachokihitaji, si ndio? Eh? Hapo utakula chochote kile. Vipi? Tukuandalie maji ya kuoga au tukuandalie chakula? Utakula ndo ule au ule ndo utakula? Acha kudeka, acha kudeka mwali. Melissa, leo utalala sebuleni. Huyu nina kazi naye usiku, kwa atalala chumbani kwangu. Twende, twende, twende. Tena nyamaza. Leo usiku una kazi kubwa sana. Wewe. Umepata wapi ujasiri wa kulala wakati mimi mwenyewe sijalala? Leo utakiona cha mtema kuni. Niliwaonya, lakini wewe ukawa mkaidi ukarudi tena, si ndio? Sasa ngoja nikuoneshe upande wangu wa pili. Kelele, kelele. Ukirudia tena nitatoa jicho lako la pili. Na hii ni onyo kwa yeyote atakayeingia katika hii nyumba. Potea!
Sister, tangu nimfukuze mpenzi wangu na kiukweli nina hali mbaya sana, inapelekea nakosa mpaka hela ya kula. Kazini nimefukuzwa, na hapa nilipo naongea na wewe naumwa vibaya sana, nakosa hela ya kwenda hospitali. Inanibidi nimtafute popote alipo mpenzi wangu.
Ila ni kweli mdogo wangu unachokisema. Unajua kwenye maisha kuna changamoto nyingi sana. Haina budi, inabidi tu ufanye hivyo. Sasa tutampatia wapi? Au unajua alipoenda?
Nitatumia njia zozote zile, popote mimi nitamtafuta ili nimrudishe mpenzi wangu. Napitia magumu sana dada, magumu.
Mimi nakuahidi dada yako, nitahakikisha tutamtafuta na chocho kwa chocho mpaka tumpate. Basi usiwe hivyo.
Sawa.
Pole sana.
Asante.
Usijali, usijali Melissa. Unajua kitanda usichokilalia huwezi kujua maumivu ya kunguni wake. Mimi naelewa kila kitu, sawa? Kuwa na amani. Sijaumia. Naomba pumzike kidogo, sawa? Pumzika kidogo.
Siwezi kukaa kwenye nyumba ya mauzauza namna hii. Lazima niondoke. Leo lazima niondoke.
Kwa nini unataka mimi kunitoroka? Unajua nipo hapa kwa sababu ya kusaidia maisha yako. Sipo hapa kwa ajili ya kukuzuru. Na huko unapokimbilia, unakimbilia kifo chako Melissa. Kwa nini una imani na mimi? Naomba urudi ndani.
Huyu kwa muonekano wake ananifaa na anaonekana atakuwa na damu nyingi sana. Hebu ngoja nimfuatilie ili niweze kutoa uhai wake.
Vipi, mbona umerudi? Na wakati nilikupa adhabu nikakugeuza tambarare kwenye ile nyumba, kipi kimekurudisha na umeamua kuja na staili ya pakachongo?
Hapana mkuu, yule mtu aliweza kunirudisha katika hali yangu ya kawaida, lakini amenitesa sana, kanitesa sana. Imefikia kipindi ameninyofoa hadi jicho langu.
Anawezaje kukutoa jicho kijakazi wangu? Amepata wapi mamlaka hayo? Anijui vizuri, ngoja nimfuate.
Mbona nifuatilia? Kuna tatizo lolote?
Mama, vipi tena nayo makaratasi hapo getini?
Mwanangu, nimeandika hapa tunahitaji wageni. Wageni wakija hapa kwetu tutafanya kama ndo wao ndo wafalme humu ndani. Kwa muda huo wakiwa wamekuja kwetu, pia watakula kuku na biriani na laki juu. Lazima waje kwa wingi. Au unaonaje mwanangu?
Ah. Mama wewe ni genius sana. Wazo lako zuri, nimelipenda. Nafurahi kuwa na mama kama wewe. Mimi nipo ndani.
Sawa mwanangu.
Pale amesema wanahitaji wageni. Alafu ukiangalia mimi mwenyewe mbwambwa lala mbwa kachoka. Alafu hii si hela ya kodi kabisa hii. Shilingi 100,000. Hapa yenyewe sielewi. Cha kufanya ngoja kwanza niende. Shikamoo mama.
Marahaba, jambo.
Sijambo. Sasa katika harakati zangu za kupita pita nikaona karatasi kwamba mmeandika mnahitaji wageni. Sasa bila kuchelewesha nikaamua nije hapa kugonga hodi.
Imekuwa kwa haraka hivyo? Kweli wageni watakuwa wengi sana. Itabidi tuandae mzigo wa kutosha. Ila nikutoe hofu. Wageni kwetu watakuwa kama wafalme hivi. Kwa siku hiyo watakaye kuja kwetu watakula kuku, biriani na pia tutawapa laki kwa ajili wakienda nyumbani kwao angalau waende wakatoe chochote kile. Umeona eh? Sisi unajua tuna pesa nyingi sana za kumwagika. Kwa hiyo tukaona kwamba tuwasaidie na wenzetu.
Asante mama.
Jamani, uchawi gani huu? Eh? Yaani mvua inanyesha sebuleni kwangu tu. Hivi nani anifanyia ujinga? Eh? Asma ajabu. Ah. I see. Mvua gani? Sebuleni.